Jambo lilonifurahisha Mheshimiwa Mwenyekiti, katika wizara hii kuna kauli inasema utawala bora TAMISEMI ya wananchi. Utawala bora TAMISEMI ya wananchi. Na Mheshimiwa Waziri wanasema you are walking the talk. Kauli yako uliyoitoa juzi ikamfanya mbunge wa Nyamagana aende kula chakula na mkuu wa mkoa na yule muuza ndizi, you are walking the talk. Lakini sasa ndugu yangu, ukipiga watoto wapige watoto wote. Wewe vijiji vyako, vijiji vyote vimeandikwa chini ya TAMISEMI. Katika kijiji changu kimoja cha Rutoro kuna watoto asilimia 23 ndio wanafika shule. Asilimia zaidi ya 77 hawaendi shule. Kuna shule nyingine just 53 ndio wanakwenda shule katika watoto 540. Kitu gani? Ni kwamba kuna tatizo la utawala bora. Vijiji vilivyoandikishwa vya kata ya Rutoro, wamekuja watu wanafukuza watu kwenye vijiji vilivyoandikishwa. Kama ni utawala bora, walk the talk, nenda kawaulize vijiji ulivyovisajili chini ya TAMISEMI katika maeneo ya kata 8, ni nani mwenye mamlaka ya kuja kupangua vijiji vile bila wewe kuhusishwa? Tungependa wakuu wa mikoa wote wawe kama mkoa wa Mwanza, mnakaa watu mnajadiliana. Yule kijana aliyekuwa anasukuma ndizi amenipigia simu asema ameridhia makosa yaliyotokea, amewasamehe wote. Sasa na wengine waambie kama wanasikia mbunge anahoji, wamuite mbunge wakae naye wajadiliane. Hatuwezi kuishi kwa kebei. Mtu anakwenda anakata mashamba ya watu, anasema Muhaya ukimpa heka 6 zinatosha. Hiyo dharau usilete. Katika miaka 100 ya Nyerere huwezi kusimama kuwabagua watu kikabila. Unasema heka 6 kwa Muhaya ni nyingi. Nani alikwambia Muhaya hawezi kuwa na heka 6? Mimi nina zaidi ya heka 30. Sio Muhaya. Lakini kwa nini tunatafuta ukabila? Hatuwezi kukubali kudharauliana. Walk the talk. Hakikisha wale wote wanaohusika, kutaneni nyote, wizara zote zinazohusika, mkamalize matatizo yale. TAMISEMI ya wananchi, lakini sio wale wananchi wale ambao wanakuwa 75 kwenye ranking za FIFA.
Asante sana Mheshimiwa Charles Mwijage.